Tumetimiza malengo tuliojiwekea, lakini mwisho wa mashindano haya ni mwanzo wa maandalizi ya mashindano mengine ya 2024. Tumetimiza malengo, tumevuna wanachama, tumeleta hamasa, tumeleta umoja, tumeleta upendo, tumeleta ushirikiano, tumetibu vidonda vya uchaguzi na sasa tuko pamoja tayari kwa kuelekea 2024, 2025 katika uchaguzi wa 2024 na 2025, tukiwa tayari kwamba tumevuna wanachama na tutaendelea kuvuna wanachama, tutakuwa wamoja na tutashikamana kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa vitendo na ameiongeza thamani michezo ndani ya nchi hii. Tulipotoka na tulipo katika hamasa aliyoleta ni tofauti sana, na sisi kama wamiliki wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu katuonyesha njia na sisi tunafata. Uongozi ni kuongoza na kuwa mfano. Amekuwa mfano, tumemshika mkono kwa vitendo Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, na ndio maana tumeasisi mashindano ya wazazi Super Cup. Kwa vitendo tunamsapoti mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Wito wangu na uongozi wa taifa, mwenyekiti ndugu Fadhili Maganya ambaye ndio mgeni rasmi katika mashindano haya leo tunavyohitimisha, ametoa wito kwamba mashindano haya ya sambae na kila mkoa uje na ubunifu wake. Lakini pia leo tuna ugeni wa viongozi kutoka Singida, mwenyekiti na kamati ya utekelezaji kutoka Singida wamekuja kujifunza Dar es Salaam kuona jinsi gani wanaweza kwenda kuanzisha na kuyaboresha kwao Singida katika jumuiya ya wazazi. Kwa hili limeleta hamasa, ukiona watu wanakuja kuiga na kufata, na sisi ni wamoja, jumuiya ya wazazi ni yetu moja tu, kuiongeza thamani jumuiya, kuiuisha, kuipa uhai, lakini kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, na hapa ndipo tunapotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo.